Mtazamaji, viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wakiongozwa na kinara wao Raila Odinga wameukosoa uongozi wa Rais William Ruto wakisema Kenya Kwanza imekosa kutimiza ahadi ilizotoa kwa Wakenya mwaka uliopita.
Na wamedokeza kuwa watachukua hatua ambayo hawakutangaza rasmi inayohusiana na ile shughuli waliokuwa wameanza ya kukusanya sahihi milioni 15 za kung'atua Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua mamlakani.
Naam, Chemutai Goin anatuarifu zaidi.
Mwaka mmoja wa uongozi wa Rais William Ruto uliendelea kuwekwa kwenye mizani, huku Azimio ikisema Kenya Kwanza imeshindwa kutekeleza ahadi ilizotoa kwa Wakenya, ikiwemo kupunguzwa kwa gharama ya maisha.
Our scorecard for this regime is 30%. That is D minus.
Odinga akisema hatua ya Azimio ya kukusanya saini milioni 15 ya kuwaondoa Rais Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua mamlakani imeshika kasi.
Sasa tumesanya, imeshafika milioni 10 na zaidi. Sasa imetosha gari. Na tunajua yale kile ambayo tutafanya na hiyo sahihi. Mara hii haitakuwa sisi tunaambia wananchi warudi kwa barabara. Hapana. Wananchi wakirudi watarudi kwa mambo mengine tofauti kabisa. Sitaki kusema wakati huu, manake nitakuwa mimi nimetoa maneno mapema.
Odinga akikashifu Kenya Kwanza kwa kunyemelea shughuli ambazo zimegatuliwa kama vile kilimo. Kadhalika amemkosoa katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli.
Bwana Atwoli hayuko mapema yote. Shenzi sana. Hii ndio wakati ambaye ingekuwa COTU wangekuwa kwenye mstari wa mbele ikiongea ikitetea wafanyikazi, gharama ya maisha ikipanda. Lakini sasa yule shirika ambaye ni ya waajiri ndio inaongea, inalia kwa niaba ya wafanyikazi. Kuna kitu mbaya zaidi ambayo inafanyika hapa. Hiyo vile state capture. COTU imeingia katika mfuko ya serikali.
Viongozi hao wa Azimio wakitaka Kenya Kwanza kuwajibika hasa kuhusu suala la ongezeko la bei ya mafuta na pia gharama ya maisha.
The regime will say, but this is a global problem. Well, the work of management is not to explain problems, it's to solve problems. The point of having a government is not so that they can explain to the citizen what the problem is. The point is for government to be able to solve those problems.
They had promised that in fact NHIF would be free by December of 2022. That is a promise on record. We have seen them dancing around the issue, cutting it up into different funds that really don't make sense. And all we are saying is NHIF requires just a little structuring, and it was working perfectly.
Cost of living is worsened when the prices of goods and services go up, and at the same time, your income also goes down. How is that happening? The farmers, the prices being paid for tea, coffee, macadamia, and other products, they're actually going down. So that one is actually worsening the cost of living.
Governments that are unable to solve your economic problems, the way they deal with the political consequences of it is to become more brutal. So let us expect that we shall have much more intimidation, there'll be much more abuse of rights, there'll be increased police brutality, there'll be more torture, and invariably many more people will die arising from the failures, economic failures of the Kenya Kwanza government.
Kulingana na muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, serikali ya Kenya Kwanza imekosa kutekeleza baadhi ya ahadi walizotoa waliposaka uungwaji mkono, na kuwa sasa wanaendeleza shughuli ya kukusanya saini watakayotumia kuikosoa serikali ya sasa. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.